Huu mzunguko wa Ateba kukimbia pengine kwenye kutoka nje ya boksi kuja kuchukua mpira chini ni kama anainyima nafasi zaidi Simba kupata magoli ya mapema na ya haraka zaidi, kwa sababu yeye ndo anatakiwa pengine afunge. Anakuja kukokota tena mpira aingie nao kwenye box kwa sababu ama ni asili yake, ama anakosa mtu wa kumfanya yeye abaki juu aweze kusubiri mipira hiyo.
Au ni asili yake pia.
Ni anakosa tu huduma. Unajua mimi nimezungumza na nitarudia tena. Simuoni Ateba akimaliza msimu ana zaidi ya goli 15.
Ulisema.
Simuoni kwa sababu ya aina ya uchezaji ambao uko Simba Sports mpaka sasa hivi. Ukiangalia nafasi ambazo zinatengenezwa tunasema ni nafasi za wazi, ni chache. Na kwenye hizo nafasi chache tunazozizungumza tayari Ateba zote amezimiss. Angalia aina ya magoli anayoyafunga. Ni magoli magumu, jitihada za kwake binafsi ndo zinamfanya anafunga. Ila ile pattern ya timu ya namna ya kucheza kumtengenezea hizo nafasi nyingi zaidi ili yeye aweze kuziconvert kuwa matokeo imekuwa ni changamoto. Tunamzungumza Jean Chezawa, ni moja kati ya wachezaji ambao ni creators wazuri. Ana create kutoka wapi? Ukiangalia mara nyingi Ateba anakuwa isolated peke yake, yuko juu. Na ukimwangalia Chazawa ni moja kati ya wachezaji ambao wanaamini zaidi kwenye kupiga cross. Hizo cross unaenda kukutana na watu ambao hawakupi hiyo time ya wewe kukaa mwenyewe uweze kupata hizo free headers kama ambao ameipata jana Mukwala na ameshindwa kuitumia vizuri. Kwa hiyo mimi nikimwangalia Ateba anafanya vile kwa sababu ana uhitaji wa yeye kupasia kambani, kwa sababu timu haimtengenezei hiyo garantia kwamba kila baada ya dakika 10 15 tunaweza kukupa mpira, iwe ni half chance au ni chance kamili ambayo ni wewe na goalkeeper. Hiyo nafasi uioni. Kwa hiyo inamlazimu afanye hizo movement kwenye maeneo yote ya kiwanja kujaribu kutengeneza nafasi ambayo yeye anaweza akaitumia kuiconvert kupata matokeo.
Unajua, ukifuatilia kwa mfano, ukifuatilia profile ya Ateba kule alikokuwa anacheza Algeria, kuna kitu utanote.
Yes.
Na naposema kufuatilia, sio kuangalia tu hivi kwamba kuna mechi hii alifunga, mechi hii hapana, ni jinsi ambavyo alikuwa pia anachezeshwa.
Yes. Profile yake jinsi ilivyo.
Ateba hazizidi mechi tatu za Usma msimu uliopita ambazo alicheza kama lone striker peke yake. Sawa. Zaidi ya hapo mechi nyingi alikuwa anacheza katika pacha ya washambuliaji wawili au alikuwa anatokea pembeni. And that is what explains jinsi ambavyo alikuwa na assists 8 na hakuwa
Na magoli mengi sana.
na magoli mengi. Ateba sio out and out striker. Ni forward ambaye anapenda kuchezea mpira. Yaani sio ushambuliaji wake unaweza ukaufananisha kama Emmanuel Okwi.
Yeah.
Sema tu Okwi anamzidi kitu kimoja. Okwi unajua alikuwa hana mambo mengi, was very direct. Okwi hata katikati ya uwanja akiona site ya goli vizuri anapiga. Ateba ni mtu ambaye anapenda kuchezea mpira. Kwa mfano ukiangalia kuna chance.
Jeff, okay, si unamjua vizuri.
Naam. Jua kali, kiboko ya nguo mbichi.
Kiboko ya nguo mbichi. Unaelewa? Alikuwa anakaa na mali yule mtu mzee. Ateba anatoka nyuma. Isipokuwa Okwi alikuwa na jicho.
Yeah.
Yeye alikuwa na jicho.
Na alikuwa clinical pia.
Unajua Okwi alikuwa na maarifa mengi mno. Mengi mno, na alikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga. Hicho ndio kitu ambacho wanatofautiana. Na nimwache kwanza Jeff amalizie na mimi.
Yeah. Kitu kingine ukiangalia Simba hata kwenye ile mechi ya jana dhidi ya Prisons. Sawa kuna mashambulizi walikuwa wanapeleka. Kwa mfano kipindi cha kwanza ukiachilia mbali goli, kuna chance ile ambayo ilimkuta mtu kwenye 18 akafinish kipa akacheza, lakini alikuwa amezungukwa na watu wengi. Kwa hiyo because of that huwezi kuiita hiyo chance kubwa, kwa sababu hata ule uharaka wenyewe wa kufinish namna ile ni kwa sababu mtu amezungukwa. Na hii ukiangalia Prisons kuna wakati nao walikuwa wanakuja. Kwa hiyo Simba timu nyingi haziogopi Simba. Ukiangalia kwa mfano Yanga, a lot of teams zinaanza mechi na Yanga wakiwa wanasubiri kule, which means kwamba Yanga watamiliki mpira zaidi, watatengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye 18 yako. Sasa ni hali tofauti kidogo na Simba ambao bado wanatengeneza timu yao. Kwa hiyo a lot of teams ni kama zina matumaini kwamba bwana ya Simba tunaweza si kucheza nao, kwa hiyo tusidefend tu mfululizo. Sasa hii kwa mshambuliaji ambaye labda hana ile patience ya kusimama kwenye 18 kuisubiri nafasi kama ilivyokuwa kwa mtu kama Meddie Kagere. Kuna wakati unaona mimi mbona naumisi mpira, mimi mbona naumisi mpira. Ukimsikiliza kwa mfano Thierry Henry anavyozungumza wakati alivyokuwa anapata tabu akicheza kwenye Barcelona ya Pep.
Thierry Henry anapenda kuchezea mpira. Sasa kuna wakati anaona yuko isolated, agusi mpira, analazimika kukiuka maelekezo ya Pep ili mradi tu aguse mpira au aende kufunga. Kwa hiyo Ateba anaweza akastruggle hivyo kwa sasa hivi, lakini pale ambapo Simba itaanza kuwa ina dominate mechi, ina dominate possession, teams zinaiogopa, zinasubiri kule, hii itamaanisha kwamba pia watakuwa na spend muda mwingi sana kwenye 18 ya mpinzani, kwa sababu ukiangalia hata mechi ya jana Simba hawakuspend muda mwingi kwenye final third pale, kwamba wanakwenda wanarudi wanakwenda na mpira. Mechi ilikuwa ni kama 50-50 kwa kiasi fulani.
Lakini Jeff, timu ambayo inapishana na Simba na timu ambayo inakuwa compacted, ipi ni timu sahihi au inajenga mazingira mazuri kwa mshambuliaji kupata nafasi nyingi?
No, timu ambayo mshambuliaji yoyote anataka kucheza katika timu ambayo itagarantii kwanza kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa.
Yaani namaanisha kwa aina ya wapinzani ambao wanakutana nao wanaopishana.
Timu ambayo wanaopishana. Yes.
Sasa kamanda, unavyosema kwamba Simba pindi watakapoanza kukutana na timu ambazo zinakuwa compacted, wanakabia low block, labda ndo Ateba atakuwa kwenye mazingira mazuri zaidi.
Manake vision itakuwa ndogo sasa hata ya kufunga.
Uone kama ndo kutakuwa kuna mazingira magumu zaidi.
Yani kwenye kucheza mnapokuwa hamhofiani, kila mmoja anaamini kwamba mimi nitamfunga yule. Ile kupishana kunatengeneza nafasi nyingi, chances zinakuwepo, space inakuwepo, kwa sababu ukicheza kwa kukaa chini, lengo lako ni kutengeneza yani space ndogo, na siku zote space ndogo ni nzuri kwa timu inaokaba na space kubwa ni nzuri kwa watu wanaoshambulia.
Nyingi, ndio. Space, yeah. Space ndogo.
Kwa sababu kukiwa na space, maana yake mshambuliaji hata mkiwa mabeki wawili anaweza akawapita, lakini kukiwa na space ndogo ni
Ndogo.
Kuna nafasi ya kutosha.
rahisi tu kukukaba kwake, wala hakuna tabu, mtu mmoja tu anakuzuia. Lakini mimi nizungumzie hiyo issue ya Ateba. Kuna namna mbili za kutengeneza nafasi kwa mshambuliaji.
Ndio.
Ya kwanza ni kutengenezewa nafasi, ya pili ni kujitengenezea nafasi. Hauwezi kujitengenezea nafasi ukiwa umesimama tu hapo ndani, hauwezi, hautocheza. Wewe utakuwa unategemea watu wapige chenga, wafanyeje, wakupigie krosi au wakuwekee njiani ukafunge. And hiyo haiwezi kufanya kazi muda wote. Kutakuwa na lazima muda unapaswa kutoka kwenye box, sawa? Unakuja kucheza nje ya box, na kwenye kufundisha au kufundishana au mnavyofundishwa, ni lazima wewe utakapotoka kwenye box kuwe na mtu anakwenda kujaza hiyo nafasi yako kwenye box, kwa sababu kufunga sio kazi ya mtu mmoja, kufunga ni kazi ya watu wote.
Ndio. Nafasi yako. Mmoja.
Kila anayekuwa kwenye nafasi ya kufunga basi yeye anapaswa kufunga, kama kila tunapokuwa kwenye nafasi ya kuzuia au kuokoa unapaswa kuokoa. Tunasema ukiwa kwenye eneo la kufunga we ni mshambuliaji, na ukiwa kwenye eneo la kuokoa we ni beki. Ndio maana tunamtaka Ateba tukipigiwa kona aje apige kichwa cha kuokoa, na tunamtaka Chemalon tukiwa kwenye kufunga aje kupiga kichwa cha kufunga.
Kufunga tofauti.
Kuna vichwa viwili tofauti, kwa sababu ukiruka juu unataka kufunga huwezi kunyoosha kichwa tu mpira ukaenda juu, lazima uiname ili mpira ufuate goli au udunde. Na ukiwa kwenye kuokoa huwezi kupiga kichwa kwa kuinamisha kichwa chini, kwa sababu unataka kuokoa, unataka mpira uende mbali, sawa?
Mbali.
Kwa hiyo wakati Ateba anapotoka kwenye eneo lake la hatari, kwenye eneo la hatari la timu pinzani, tafsiri yake ni kwamba anakwenda kutafuta nafasi nyingine.
Kuna mtu
Alafu it's easy, unajua kumkaba mtu ambaye hatembei yuko kwenye box.
Yes.
Easy tu. Sio sana, subiri tu hapa ndani.
Nakaa kifuani tu.
Wewe unatembea naye tu, unaweka kifua na kipiwa mpira unakaa nyuma. Simple, lakini the difficult way ya kumtengenezea mazingira magumu beki ni kukimbia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unashuka chini, unapokea. Hichi kitendo cha kuja chini ukapokea, ukapiga pasi mbili, kinatengeneza space pale, unakimbia kwenye space tupu, ukipewa ndo unafunga. Huwezi kukaa hapo ndani kwa mabeki wenyewe
lakini unaweza ukajikuta umetoka kumbe ukaenda pia mbali zaidi.
unapotoka sasa, si unaenda kwenye nafasi ambayo ilipaswa aende mtu mwingine?
Ndio.
Na yule mtu mwingine anakuja kwenye
Yule mtu mwingine ndio anakuja
Na hiyo
nafasi yako.
kwenye nafasi yako.
inafanyika kwa unavyoona Ateba
Na
Sasa isipofanyika sio swala la Ateba.
anavyo rotate.
Ateba anajaribu kufanya kujitengenezea nafasi.
Ndio.
Sawa, kwa sababu unaweza kupewa huku chini, umeshuka kidogo nje ya 18, mpira unachezwa huku na wewe umekuja umepokea, ukacheza 1-2 na mtu ukafake, ukitumbukia hapo mbele kwa mtu mmoja unaweka mkwaju, unakubali, umetengeneza nafasi yako mwenyewe na mpira umeingia, sio?
Ndio. Ndio. Unaingia.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu, sio kila anapotoka maana yake anatoka kwenye mfumo. No, huwezi kukaa hapo dakika 90 ndani hapo, hutocheza, lazima uje na kuna watu tunasema Tunasema kuna wakati huwezi kufunga, sawa, lakini wewe pia unaweza kumtengenezea mtu mwingine kufunga. Ndio maana Jeff anasema ukiangalia alikuwa na assist nyingi kuliko magoli aliyofunga alikotoka.
Mengi.
Kwa hiyo kumbe ni mtu ambaye anaweza kucheza na akatengeneza nafasi kwa mtu mwingine kufunga, kwa sababu mnakuwa na mtu wa namna hiyo, then you are in advantage, kwa sababu huyu anaweza kufunga, anaweza ku create space, nani chance kwa mtu mwingine. Kwa Ateba ya nakubaliana na wale wanaosema kwamba hajatengenezewa nafasi labda kwa kiasi kikubwa, lakini hata hizo chache zilizotengenezwa, ili tu watu wawe wanalalamika, score them. Funga.
Hizo chache unazopata ufunge.
Funga kwanza.
Bwana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.